Yaani utumishi wa Mungu ni mwingi sana, uko aina nyingi sana. Bwana asifiwe, haleluya. Na nataka kuna kitu nataka niligusie kwamba hakuna kitu kizuri, sawa, kitu ambacho Mwakapala unatoka nacho nyumbani, yaani sadaka yako, yaani umepanga we ndani ya nyumba yako, moyo wako unasema leo hii sadaka naenda kutoa kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya labda hii sadaka naenda moja na moja kwa moja dai kwa mchungaji. Hiyo sadaka ina maksima kubwa sana mbele za Mungu kuliko vile vitu ambavyo unasubiria makini. Simama hapa, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Amen. Mnaoneje leo tukamsalimiepo baba? Utofautishe hiyo, ina maksi ya kwake, lakini tofauti na sadaka ambayo wewe unaibeba, yaani wewe mwenyewe hujalazimisha na mtu yoyote ile, hujaambiwa taarifa yoyote ile, wewe ndani. Aha, asante. Eti kwa kumbe mimi nazungumza hapa, mimi natia muhuri tu, yaani ile sadaka ya ndani. Na hiyo mimi niwaambie kanisa, ndio ambayo mimi kanisani ilinipa kibali sana, kwa sababu mimi nilikuwa na sadaka hiyo ambayo yani mimi wazee wangu nilikuwa natoka nyumbani mimi naenda kumtembelea baba. Hizo sikufundisha hapa, nilifundisha wapi hapa? Mungu anipe nafasi, kama sijawahi fundisha nafundisha ni Mungu. Kama sifundisha basi nifundishe sehemu nyingine. Na Bwana alitembea kwa viwango vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani mimi nilikuwa na mpango na mfumo wa maisha yangu mwaka pale. Yaani nilikuwa na tunapanga na labda mambo mengine hatukuwa, mambo mengi hatukuwa tunapanga na mama. Tukipanga sana, tusipopanga na mimi ananiona tu nimetafuta hela, nimeshatafuta hela tayari. Naenda kwa mchungaji. Baba, leo nimekuja kutembelea. Au karibu baraka. Hajui huko kwenye kwapa nimeweka nini. Bwana sio baba, shikamoo marhaba, mnaendeleaje? Sisi tunaenda vizuri. Asante sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Nakaa pale dakika ngapi? Haya, namwambia baba, ubariki sana. Nimejisikia nikupe kitu hiki. Maombi anayoyaachilia pale ni tofauti. Naelewa vizuri? Ni tofauti kabisa. Ni tofauti. Kwa mimi nilikuwa na vitu hivyo kwa muda wote niliokaa toka 2002 mpaka 2013. Nafanya hivyo. Kwa unakuta watu wanasema, hey, Mwanjelwa sijui koje, hey, anajipendekeza sana hapa kanisani. Yaani unafikiri tunamuelewa? Ah, unafikiri unamuelewa na huyu bro huyo, huyo bro huyo Zuzu huyo. Mimi nipewa majina ya Zuzu. Baba Doka, mimi nilikuwa naitwa Zuzu. Na utakuta tu wapendwa wamekaa hapo pembeni, Zuzu amekuja leo kanisani. Hapo ananiona, yani niko serious. Naingia Zuzu kanisani. Yani hivyo ukianza safari hizo lazima upewe jina. Watakwambia tu jina lingine, unafikiri na akili? Hamna. Hamna wote bana. Nini wanakuambia hivi Mwakapala umejitoa? Siku nikwambie, sadaka ya binafsi ina nguvu sana. Siku moja kumbe baba mzuri kwamba alivyokuwa anahubiri hapa, alikuwa anahubiri vitu ambavyo havikuwepo, vilikuwa na uhalisia. Siku moja kumbe baba muda mrefu, mimi nikajisahau kama shemasi, sikuangalia. Kumbe baba tunaye muda mrefu pale, kiatu huku chote kimeisha. Kumbe soksi zinakula udongo alafu zinaingiza ndani, yani siku moja tu nikashuhudiwa ndani, kwa nini baba ameacha kuhubiri vile anavyo mpaka anafanya hivi? Leo tu anahubiri Bwana Yesu asiopendwa, Yesu wetu asifiwe, yuko hivi. Nikahisi, nikatafakari, nikaliacha, sikumwambia mama.
Nyingine tena nimeenda ibadani, wanasema Bwana Yesu asifiwe upendwa, haleluya, haleluya. Kuna nini? Sasa basi bado nikaanza kufuatilia. Akatoa viatu, alivua viatu vile akaviweka na kumuta zile socks, kumbe udongo umeingia ndani. Nikakaa tu naye kimya. Basi tunaongea tuko sebuleni, tunaongea. Baadaye kosa alilofanya kutoka nje, nikachukua tu chapu kiatu nikajua, oh, haleluya, nikakiacha. Ah, ndo maana kumbe kimebungua. Yeye amejikaza, afanyeje sasa? Haipo mtu wa macho. Sasa kikanishinda, anavaa namba ngapi? Kubungua nimesha kuelewa, anavaa namba ngapi? Nikatafuta kwenye migomba viatu vile ambavyo anaviacha acha vile, nikatafuta. Bahati nzuri, ukiwa na nia Mungu anakupa. Nikakipata kiatu cha thamani, nikaanza kupekua, nikakifuta futa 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 futa, nikaikuta namba 41. Nikasema asante Yesu, nikaondoka. Asubuhi Jumatatu niko kwenye meti, nilipalilia mipunga ya watu mpaka nikapata hela ya kiatu. Maana hela sasa sina, na nikimshirikisha mtu nimepewa jina la Zuzu, nitamshirikishaje mzuzu? Nikaona hapa panatosha, hapa hapa. Nikamwambia baba, unaweza ukanishirikiza mjini? Sema mjini kufanya nini? Nikamwambia nimejisikia tu nisindikize. Hapo nimetafuta ya kutosha kiatu, nimetafuta nauli ya kwenda na kurudi. Sadaka ya mtu binafsi ilivyo na nguvu. Ndipo nikaondoka, baba akanikubalia, tukaenda mpaka mjini. Akanikuta tu napitiliza naye mpaka dukani. Nikamwambia chagua kiatu hapo. Akaweka kinamisha shingo chini. Nini? Chagua kiatu mimi? Nikamwambia chagua kiatu. Baba, kama kiatu hakina hadhi, naomba wewe unaniambia na unisamee kwa sababu sijakuchunguza. Nifikiri kwamba viatu vile ni viko na usalama, lakini Mungu amenisaidia, nimekuchunguza, viatu vyako havina usalama. Chagua kiatu ambacho utakipenda. Akachagua, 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 akasema hiki hapa, nisema hicho, haya, wewe niwekee kwenye box. Nikalipa. Tukawa tunarudi. Jumapili kapiga pamba safi kabisa, nikamwona injili imebadilika. Naona sasa, ala, kumbe huyu ni tayari tulishaua vitu fulani. Sema amina, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ndicho mimi nikapatia kibali. Nilipata kibali kikubwa kanisani. Usipolisikia jina la Mwanjelwa kanisani, ayani hapo pana matatizo. Na huku nimepata kibali, lakini napigwa sana na washirika na kung'utwa. Siku moja nataka nikwambie, mpaka mwili ukainuka, asingekuwa huyo. Unajua mimi kuonewa sipendeki sana. Asante tu Yesu ameniokoa. Yaani kutoka utoto wangu kuonewa mimi msama sikupenda sana. Kuonewa. Yaani kwa mpole sana ila kunionea. Sitaki. Huyu ndo akawaokoa wazee wa kanisa. Ila nitaka wote kwa charanga na fimbo. Wakaniletea dharau ya ajabu. Na niseme tu kwa ajili ya upendo wa kumpenda mke wangu, nikamshirikisha mama, naenda kuwapiga leo. Na huyo nilijua kwamba huyo akiamua ameshaamua. Hawezi kuninyanyasa mimi, wananyanyasa kwa ajili ya nini? Mama akisema chonde, unanipenda yani sana na kuomba.
Sema amen, sema amen. Ukitumika vizuri lazima uingie kwenye vita, na hiyo vita wa kuimaliza ni Mungu tu, na Mungu atakusaidia. Sema amina. Hata hapa natangaza sadaka ya kutoa ya wewe binafsi ndiyo ina power, inainua huduma yako. Sema amina. Inainua familia yako, inainua kila kitu. Lazima ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Apige Yesu makofi. Sema amina. Haleluya. Nilipata neema. Ndio maana siku nimekufa, kilichokuwa kinadaiwa ni sadaka. Nilikuwa na sadaka aina nyingi za kutoa mwili wangu kwenye kazi ya Mungu na za kutoa sadaka. Ukinikuta kwenye kwaya sina uzembe, nile nisile nilale na njaa, uwezo ukanikuta naimba. Yaani wajuage tu kwamba huyu ajara. Sikuwa hivyo. Unanikuta tu niko yaani kama nimekula. Sikuwa na uzembe. Maana nilikuwa najua ninayemtumikia ni nani. Sadaka ya viungo na yenyewe ina pointi zake. Sema amina kama unanielewa. Ashukuriwe Mungu sana, alinitoa mbali sana mpaka nilipofikia. Nasema Yesu ni Ebeneza. Kuna watu yani mpaka lazimishwe kutoa. Siku nimekufa tena, nilifia nyumbani kwa mchungaji. Nakata roho. Shetani amepambana mimi safari yote, nimetoka mjini na kuja kwa baba, nakata roho baba. Mzima mzima. Nisikilize. Sadaka mwingine unajua kuna kitu nataka nigusie, yani mtu amekiweka ndani ya ufahamu wake, mpaka na wazee mnasema Bwana Yesu asifiwe, tunakwenda kutoa sadaka ya hiari. Kuanzia leo hapa hiyo kauli naifuta. Hakuna sadaka ya hiari. Sema ameni.
Amen, amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Hatuna sadaka ya hiari. Ndio maana yani mtu akizoea wazee kwamba hiari, ana uwezo atakuleta 200, si ni hiari? 300. Anaweza asitoe kwa sababu atatoaje mtu kama? Kwa sababu hata na mimi unaponiona kama kuhubiri kwa ni hiari. Hivi nilikuwa nahubiri au ningekuwa natoka chuoni na wakimbilia wanangu kwamba niende leo nikasemapo na wanangu, maana ni hiari. Ningekuwa tunamwambia mzee wa Makapala, wewe Makirina, leo sijisikii. Naomba kama kuna watu ambao wanajisikia hapo kwa hiari, waambie wahubiri. Maana kuhubiri ni sadaka. Si mnajua kweli? Kuna damu inatoka, kuna maji yanatoka, ni sadaka. Lakini ile sadaka, mama mchungaji akawa anaongea vyake, baba akawa anaongea vyake, akamwambia Mungu, huyu akiondoka narudisha cheti cha kitambulisho cha uchungaji jimboni. Unaiona gharama hii? Yaani mchungaji anaapa. Hii ni kauli ngumu. Mungu huyu akiondoka leo, akifa huyu, uchungaji umenishinda, narudisha kitambulisho. Anamshitaki Mungu. Nini anapomshitaki? Ule ukaribu na pasta, yale mambo ambayo mchungaji alikuwa yanamzinga, mimi ndo connection yake. Sema ameni kama unanielewa. Lazima uwepo kanisani, uwe connection ya madhabahu.
Fufuke. Huyu amekaa ananiangalia tu pale waliponilaza. Niko yani jasho linanitoka ni kama si nimewekwa kwenye pipa la maji. Waliomba ndani ya lisaa, Mungu akarejesha uzima wangu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sadaka ya shukrani, sadaka ya zaka, sadaka ya malimbuko, sadaka hii ambayo leo nitaisemea ina power, ina uwezo, kwa sababu hata ukienda, najua hapo wote tumetokako, ukienda kwa mganga wa kienyeji, jambo la kwanza kabla ya kucheki ni nini? Ili mizimu ione nini utoe. Na ukiweka sadaka ndogo, anasema mizimu yangu haijaridhika na sadaka uliyoitoa. Hujawahi sikia hizo kauli hizo? Mimi nimepita madokta kama 10 na kitu hivi, natoa sadaka. Na mimi mwenyewe siku moja nikwambia, wakati nimeanza kujifunza, mtu ambaye wa kwanza kumwangua nilimwambia toa sadaka. Unanielewa? Nimeenda kwa mganga mmoja, hawa Wadania hawa. Eh? Nimeenda kwa hawa, akaniambia hapa umejiandaa? Yaani mimi nawaambia washirika leo tunakwenda kuzungumza, umejiandaa? Nikamwambia nini mzee? Akaniambia unatakiwa utoe sadaka, ndipo mizimu yangu. Yesu na tena kwa anasema mizimu yangu, alikuwa anasema ndipo majini yangu ya halali ya holia ya barakatu wa kubali. Ndipo nikarudi nyumbani, maana sikujua. Akasema usipofanya hivyo hakuna hapa. Ndipo akanipangia kalete jogoo mkubwa mweupe, alafu na chungu kipya ambacho hujakifanyia kazi. Ndipo tukaondoka na mke wangu, tuko ni kama misukule fulani hivi. Tukafika kwa Wabarakatu. Tulipofika pale, no. Sio kama baba tunamsikiza. Ni jogoo sasa nimefunga liko hapa, ndo anasema majini yangu sasa yamefurahi. Nitakwenda kukuambia shida zako sasa. Majini yangu. Huyu ni mke wako? Oh. Haleluya. Huyu mke wako huyu, mke wako huyu, mke wako huyu. Umewahi oga naye bafu moja? Na mambo tena ya kunicheki tena. Naona? Mimi kuoga tunaogaga mzee. Kuoga pamoja. Akaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, mzee. Lete. Akamwita, njoo, njoo, njoo. Akakata kidole cha yule jogoo. Alipokata kidole, kumbe anakata kidole hapa, maji tayari kule yamechemka mwanangu, ya kunyonyoa yule jogoo. Kakata kidole kidogo, basi ile damu ikawa inaenda kwenye kakikombe kale sasa. Ikaenda, ikaenda mle, ikaenda, ikaenda, akasema, hapa mizimu imeridhika, mizimu imeridhika. Majini peleka huko. Mimi tumekaa hapa namsikia jogoo wangu ni yo, tayari amekatwa. Wanaanza kunyonyoa. Mimi na mke wangu tumepewa damu ya kuku ya kidoleni. Anasema tangulia mwanaume unywe, alafu amalizie mke.
Na kunywa damu ya kuku. Aha. Leo tunakunywa damu ya Jehova Shama. Pigia Yesu makofi, haleluya. Na kunywa damu ya kuku, nikanywa na mke wangu akanywa damu ya kuku. Nini ni sadaka tumetoa hivi, tukapewa tu pale mavi ya njiwa, si nini na nini, vikorokoro tu vya ovyo ovyo, hamna kitu. Tuko nyumbani tunajulia hivi, kweli unaweza kunywa? Mke wangu kunywa, si unauma sasa, kunywa vibaya tukiweka hapa sadaka. Leo nitaisema sadaka. Sadaka zipo za aina nyingi. Hii sadaka nayokwenda kuisema inaitwa sadaka ya madhabahu. Ndio kauli unatumia hii ni sadaka ya madhabahu, maana ni sadaka ukitoa ndio inayomfanya mwanadamu afanye maunganiko pamoja na Mungu wake. Piga Yesu makofi, haleluya. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Na naomba unielewe vizuri. Ukinielewa utafanikiwa, usiponielewa ni shida. Kanisa haleluya, kanisa haleluya. Kama ulinielewa kwenye shukrani, na hata leo natamani unielewe. Tuko pamoja, mtumishi wa Bwana, sema ameni, haleluya. Naomba uandike, andika kitabu cha Kumbukumbu 16:16 hadi 17. Kitabu cha Kumbukumbu 16:16 hadi 17. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kutoka 34 mstari wa 20. Kutoka 34 mstari wa 20. Si tunaenda vizuri hapo? Sijui nimekuacha, narudia tena. Kumbukumbu la Torati 16:16 hadi 17. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kutoka 34 mstari wa 20. Kutoka 35 mstari wa pili. Kutoka 35 mstari wa pili. Mambo ya Walawi 4:6. Leo utanisamehe kama tutafaulu kumaliza yote, hamna shida. Yohana 3:16 hadi 18. Mwanzo 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorintho wa pili 8:12. Wakorintho wa pili 9:6 hadi 7. Walawi 9:7 hadi 9. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa 18. Kama kuna mtu nimekuacha, narudia kutoka kwenye kitabu cha Lawi 4 mstari wa 6. Hizo nakupa faida utakapokuwa unasoma nyumbani. Sijajua utakuwa unasoma, sijui utaweka uvunguni, sijui. Wangapi anasema nianze Mwanzo tena? Nirudie tena, nianze kwa Walawi. Lawi 4 mstari wa 6. Yatakusaidia hayo. Yohana 3:16 mstari wa 16 hadi 18.
Yohana 3:16 hadi 18. Mwanzo 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorintho wa pili 8:12. Wakorintho wa pili tena 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Walawi 9:9 mstari wa 7 hadi wa 9. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 18. Tutaishia hapo kwa leo. Bwana akipenda tutaendelea tena. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kitabu cha Kumbukumbu 16. Mtumishi wa Mungu. Haleluya. Thomas, Mungu akubariki sana. Alafu hapo mama nani pale nyuma, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona. Amen. Aha. So
Kitabu cha Kumbukumbu 16.
16.
Nasema mara tatu kwa mwaka na watokee
Mwenye Biblia, japo bado sijakagua Biblia, naomba fungua Biblia yako. Nikitoka kufundisha ndo naanza kukagua Biblia. Na nimekwambia usio na Biblia ya makabayo. Twende baba.
Amen. Kumbukumbu 16:16.
Ndio.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana. Naomba nirudie. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ila andiko najua nalisoma kila kuitwapo leo kwamba hawa watu waliambiwa mahali alipopachagua Mungu wasitokee mikono mitupu. Ina maana wawe na kitu cha kukipeleka madhabahuni pa Bwana, wawe na sadaka. Sema amen, sema amen. Haleluya. Watokee mahali ambapo Mungu amepachagua wakaipeleka hiyo sadaka. Ndio maana nimesema sadaka kiuhalisia ni sadaka ni jambo ambalo linakupasa mwanadamu ukutane na Mungu ana kwa ana. Sadaka ndio ambayo inamfanya mtu awe kiunganishi moja kwa moja na nani? Na Mungu wake. Kwa hiyo sadaka sio kitu kidogo. Sadaka sio jambo la urahisi tu. Kama uko nje, mizimu mpaka inasema sijashiba, haujaleta kitu ambacho kinafaa, basi Mungu wetu ni zaidi kwetu sisi tuliookoka, ni zaidi kuliko unavyokusudia wewe, kuliko unavyowaza wewe, ni zaidi.
Amen, amen, amen.
Mungu anasema, ndio maana anasema kinyonge hakitaingia wapi? Mbinguni. Mungu anataka vitu vyenye nguvu. Wacha nisamehe baba yako. Yaani Mungu amenishurutisha nifundishe. Siku zote nasema siwezi kuto kukufundisha eti mpaka kaje mgeni aje kufundishe. Nitakuwa ni sijaenda vile inavyotakiwa. Acha niende.
Hivi hivi na wewe nikwambie, mwenye kupokea awe tayari kupokea, mwenye kusita asijajua aendelee kusita, lakini Mungu anamtafuta mtu mmoja mwenye kuyasikia haya na kuyatendea kazi. Sadaka sio brabra ya kwamba mpaka unaiwekea masharti kwamba mimi ni wa 200, maana ni hiari. Kuna sehemu tutakwenda kusoma, anasema kwamba sadaka ya upendo hivi hivi hivi, mwaka para mimi nakupenda, alafu nakupa 200. Hapo nakwambia, yani mzee wangu nakupenda sana, Mungu ni mwema, ndio maana nimeamua kukupa 200 ya hivyo. Utatafakari vizuri. Hivi hivi labda ndo unaenda kuchumbia mke, unaanza kumgharamia mke, unasema kwa kweli utanisamee tu, hebu chukua 250, ni upendo na kupenda sana. Sadaka ya mke tu, sadaka ya mke, ndugu zangu, sadaka ya mke, mwanadamu aliyeumbwa akapuliziwa pumzi na Mungu, sadaka unayoipeleka kwa mtu ni zaidi ya milioni, mamilioni, wengine mpaka mamilioni 5, mamilioni mpaka 10. Unamhudumia mke. Hapo kwa Mungu unasema naingia nyumbani mwa Mungu kwa hiari. Nyumbani mwa Mungu sio mwa hiari. Ndio maana nasema unapokuja imani mwangu usiingie mikono mitupu, lazima uwe na sadaka ambayo itanifanya mimi niunganike na wewe. Sema naye. Mimi mwenyewe nikajua huko kwenye upagani, kumbe mizimu ili uunganishe nayo mpaka ikuambie matatizo yako, lazima iridhike kwenye sadaka. Naomba nielewe, nimekuja chuoni kwa ajili yako. Hata kama nitachelewa, wewe niombeage tu baba fike salama chuoni, ila haya nataka niatue kwako. Tuko pamoja? Haleluya. Leo angalia tu, twende kimwili, watu wanaotaka utajiri anatoa njiwa eh? Au ndio akakamata tu kanjiwa tunjiwa tutatu anapeleka kwa mganga. Huyu hataki. Sema amen. Tuko pamoja? Huyu hataki. Sisi tulikuwa nina mjomba wangu mmoja kule, mama anamfahamu, alienda nataka utajiri. Dokta akamwambia hivi, umefika hapa ndo penyewe, uko tayari? Ambia ndio, niko tayari. Niambie kwenye masharti uko tayari? Niambie. Akasema geuka nyuma. Ukienda huko nyuma utatembea maili kama 7 hivi. Ukifika pale utaukuta mtumbwi. Ule mtumbwi usiulize, panda kwenye mtumbwi, nenda mpaka katikati ya ziwa. Ayaya, utakikuta kule kwenye mtumbwi kitatokea kijiti, kile kijiti kitakuwa na ndoano, kaitupe katikati ya ziwa. Lolote utakalolipata pale liwe na hilo. Mjomba akaondoka. Huu baba kufika kwenye mtumbwi, kaukuta kweli mtumbwi, kapanda huyo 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 kupiga kasia huyo huyo mpaka katikati ya ziwa. Kafika pale kairusha ile ndoano ti ziwani. Imefika ziwani, anamwona kaka yake wa kwanza, huyo ndo anakuja. Akadumbukia kaka. Shetani anasema unataka utajiri, fanya haraka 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 haraka. Akapeleka tena. Huyo brother amekuja kwenye ndoano, kang'ang'ana naye, kang'ang'ana naye, weletaka 200, mwenzake anatoa sadaka, kaka yake kang'ang'ana naye huyo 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 huyo, kwenye mtumbwi. Bro amelala kwenye mtumbwi, Kule mjomba mkubwa homa taiti kabisa, anajisikia kichwa ni kama kinapasuka. Nisikilize, ndani ya muda mfupi amepiga kasia mpaka kufika wapi? Kufika ng'ambo. Amefika pale kule, mjomba amekata moto mwanangu, kwisha habari. Mkaka amemwambia tu, hapa nilipo kichwa kinaniuma sana hapa. Kumbe mdogo ameenda kule, anataka utajiri, akamwopoa. Alipofika pale akapewa masharti, usiguse kitu. Alinunua vyakula, kanunua vyakula kila kitu, akasema huu msiba mniachie. Kanunua pale kila takataka, unataka soda, unataka juisi, unataka chapati, unataka nini ule yamba, unataka nyama. Msiba umenoga. Alafu yeye hali
Akimwambia pole, ni ya kawaida, ni ya kawaida tu haya mambo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yote na yote amesema shukuruni kwa kila jambo.
Kwenda. Lakini bro yuko, ukimwangalia kwenye jeneza jasho linamtoka, maana ameondoka kwa kutokupenda. Ametoa sadaka. Tukakuta baada ya siku mbili tumeshazika tayari kibanda kingine kingine,
anatembea kwa madawa
tayari. Inasemekana fulani tajiri mwenzako anatoa hizo, anaimwaga damu damu. Ndugu yangu, hapo nahitaji muelewe Mungu. Wengine hapa nataka nikwambie, wengine ukienda kwa duniani, mama yake aliyemzaa anakuwa mke wake.
Nisikilize, hana aibu kwa mama, anamwambia mpenzi, my sweet, fadhali mama ungekuweko, ulikuweko, maana tusingekuwa na vitu kama hivi. Jikaze mama, tutakula mpaka tutasaza. Anamwendea, mbia my sweet, nimekuja. Mama naye mwanangu, yeah.
Wameitoa sadaka ili wafanikiwe. Mama anapengua na macho kwa mtoto wake aliyemzaa, amekuwa mume, wanaingiliana kimwili. Lengo ni nini? Utajiri. Sikiliza, ukitaka utajiri kwa Mungu, Mungu anavigeuza vya duniani, lazima vije kwake. Sema amina. Vinakuja kwake. Vile tulivyokuwa tunafanya kule vinahitaji tu tuvifanye kwa Baba sasa, ndio tutoe maradufu.
Sema amen. Tuko pamoja. Wengine anakatoto haka, ambia mke wangu hivi tulivyozaa, kulingana na maisha yetu, mimi nataka uwe kwenye familia yako uwe bosi. Kwa kanatosha tu haka katakuwa kanatufagilia na kuosha vyombo hapo. Wanachukua kizazi hicho chote, wanakwangua hicho, wanamletea dokta. Nisikiliza nakwambia, hizi nakwambia siri hizi zipo.
Wanachukua kizazi cha mwanamke wanakipeleka kwa kikishapelekwa, dokta anakifanya manuva. Kwa maana watoto wote waliokuwa wamekuwemo ambao ulikuwa unatakiwa uzae kwenye kizazi kile ndio ambao watakuwa wanafanya kazi ya kukuletea fedha.
Hana. Ndio maana wengine utaomba mchungaji tu, kumbe tu kwa mganga.
Sasa nifanyeje? Weze kutolea sadaka. Lakini kwa jina la Bwana majeshi, vizazi vya kanisa la Kisima cha Baraka lazima virejee kwa jina la Bwana majeshi, na vijapa vitoe watoto wa kike na wa kiume. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina, haleluya.
Wanatoa sadaka. Usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu.
Maana ile sadaka ni sadaka ambayo inamfanya Mungu ashuke kwako akuhudumie. Wengine wanaua baba yake kabisa, anaenda anamwopoa kule batari. Au wengine anasema nenda pale ukutani utakikuta kioo, ukikuta kioo pale sura itakayokuja unafanyaje? Unachoma sadaka. Wengine mtoto wake wa kwanza anamtoa limbuko kwa Dr. Mtishamba. Hawajawa wanao, inatokea mtoto umemzaa, umeanza na kumsomesha, tamaa ya mali inakuja, unaanza kuua. Ndio maana mimi mwenyewe nikawaambia siku moja wakati tuko kule mlimani, nikasema nilipoenda Chunya nikakutana na jamaa ana fuso kama tano, akasema kama unataka, umekuja mpaka umeacha jela kule, kama unataka niende nikupeleke kwa dokta. Kule kwa dokta utakuta jogoo kama wawili wataokota mahindi. Nilikataa. Unafikiri mpaka hivi ningekufa mimi? Muda mrefu tusingeonana. Akasema ukibahatika akinani mawili, ina maana ni miaka miwili, lakini unakuwa tajiri mkubwa. Nikamwambia sasa akasema baada hapo unakufa. Nikasema sasa faida iko kwa watoto. Lakini mwipopo watakuwa nakula wanajitapa. Na nikwambie hivi, hakuna mali mbaya kama za uganga wa kienyeji. Hata ukifa leo hawawezi kurithi watoto wako hata siku moja. Yanaparanganyika ndani ya miezi kadhaa, hakuna kitu chochote. Ila urithi wa kwa Yesu ninayemsema hapa, yani mtoto wako akirithi huo ni milele yote. Sema amina, ni milele. Nikataa. Mimi nakupeleka sasa hivi. Mwingine akanipa akasema kama hiyo hutaki basi nikupe ila ambao uweze hata ukaenda ukaonekana huko, yani utakaa chumbani siku 7 utakufa utaoza. Nimepewa mijani yote hiyo. Msama. Yaani unaingia chumbani, mke wako anakufungia huko, unalala umekufa, unaanza mpaka kuoza. Sasa mke wako anafanya kazi, anachukua madebe, anaanza kuokota funza, anaweka kwenye madebe. Anaokota anaweka kwenye madebe. Anaokota anaweka, yanajaa. Yaani unapojaza madebe ndio utajiri wako. Nikamuuliza nikamwambia hivi, je sasa? Akasema ila masharti mke wako asitoe hata chozi. Nikamwambia basi shikamoo ndugu yangu. Nikamwambia hiyo imeisha. Nikamwambia sasa shida ninayoiona hapa, mimi mke wangu ananipenda mno. Yaani siku ambapo ataniona, siku ya kwanza nimenyamaza, ya pili nimenyamaza, yaani hawezi kuvumilia, atalia tu. Kwa sasa naogopa akilia mimi ni kuyeye moja kwa moja. Hiyo haipo hiyo. Nilishindwa masharti, lakini masharti ya Yesu yako poa mwanangu, yako vizuri sana. Masharti ya Yesu ni kufuata misingi ya neno la Bwana. Sema amina. Fuata misingi. Niko nimekupa mifano yote hiyo. Wote walioua watoto wao, hata kama utawaona wana hela za kusumbua sumbua tu ambazo hazina manufaa yoyote, kwa sababu wanapewa masharti. Hawalali kwenye vitanda vyao. Hata leo ni wazodoe, hawalali kwenye vitanda, wanalala kwenye sakafu. Hawana amani, wana hela za mawazo. Maana ajua tu hapa tayari tayari saa 12 naenda kulala kwenye sakafu. Sema amen.
Amen.
Unaona masharti ya Mungu, tunalala kwenye godoro kwa fujo tu.
Amen.
Umenunua kitanda kako kwa 6 kwa 6, yaani unajitapa. Unajiachia tu. Ukipenda kulala upande huu utageuka, unaenda tena upande mwingine. Unalala tu kwa fujo. Kakitanda kasema nipo kwa ajili yako.
Nipo kwa ajili, hata kama umekula matembele usiku, lakini kakitanda akasema mimi nipo nakupa raha. Kagodoro kana kuinua, kana kunyanyua.
Kuliko kulala kwenye sakafu, kuliko kwenda kujisaidia Mafinga. Upo hapa lakini unaenda Mafinga, choo chako kiko kwenye Mafinga.
Kubita masuya tayaka.
Haleluya! Sisi tunavyo, viko ndani, tunaishaja ndani, hatuwezi kuhama. Yesu wetu kamoni, haleluya, haleluya! Yesu wetu ni mwema, hajawahi shindwa. Sema amina. Hatujapewa masharti.
Unapenda tu muda huu ni wa kwenda kujisaidia, kachoo kangu kako wapi? Unatoka nje. Unatoka kwa fujo tu.
Watu wala usingizi. Nini alitoa sadaka? Mtoto tugari tugari twingine sio tu abiria, ni mtu anaenda kutinda Mafinga. Masharti yamepewa na dokta. Anaenda kule akijaribu kujisaidia hapa nyumbani kwake, hela zimeisha.
Heri tu hela zangu hizi hizi, kama watu wataniona ninazo ndogo ndogo zinatosha mwanangu. Nina amani nyingi hapa kali hapa nyumbani kwangu hapa zinatosha.
Nami nikwambie mpendwa, hizo hela ambazo Mungu anakupa ndogo ndogo usizione ni ndogo ndogo, zina maana sana kwa Mungu, zinatosha hizo hizo. Hata mbwembwe zingine utakufa haraka. Mwanamke, hela alizonazo mume wako zinakutosha. Usiende kusema si hapo mume wangu, si tufanyeje, si
atakwambia basi tutoe sadaka mtoto mmoja. Tena mtoto, si ndio unauliza maswali mengi mengi.
Tuzindike.
Kuna mtu unanielewa? Unanielewa vizuri sana. Mifano yote nakupa ili nikupe msisimko
wako hii sadaka ambayo leo tumetoka kwenye sadaka ya shukrani, tuko kwenye sadaka hii ambayo Biblia inasema kwamba unapotoka nyumbani kwako usiingie mikono mitupu. Ni sadaka ya madhabahuni. Yaani unamwambia Mungu, mimi nimekuja madhabahuni kwako, nataka useme na mimi. Ni sadaka ndogo hii. Ndio maana Biblia inasema kwamba uingie, yani hapa haijasema uingie na zaka yako hapa. Usiingie mikono mitupu, na sadaka yako hiyo, ndipo vitu vingine hivyo vifuate.
Sema amina kama unanielewa.
Haleluya. Na ndio maana hata hapa kinahitaji kutoa kwanza sadaka ya madhabahu, ndipo vyanze sadaka zingine. Kama kuna mtu ananielewa, ila sadaka ni ya muhimu, inamuunganisha mtu kabla anafika
imani mwa Mungu. Unajitafutia kuunganishwa na Bwana. Pigia Yesu makofi kama unanielewa vizuri. Haleluya. Haleluya.
Ukisoma hiyo Yohana 3:16, Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda nini? Hata mwana pekee, ili kila asifanyeje? Asipotee, bali awe
na uzima wa nini? Na Biblia ukishuka pale chini inasema kwamba Yesu Mungu hakumtuma mwanae ili ahukumu nini? Bali hukumu ulimwengu uokolewe. Unaweza kufananisha sadaka ambayo wewe unaitoa na sadaka ya Yesu?
Utafika. Yesu kujitoa kweli, akafa msalabani, akapigwa, akatemewa mate na wavuta sigara na wavuta bangi, akapigwa mijeledi, yani akaenda, yani akachanwachanwa, lakini bado Yesu akasema,
hata mauti ilipomchukua bado alinyamaza. Nini ananyamaza? Kwa ajili ya Pastor Mwanjelwa ni mwokoe katika ukoo ulioshindikana.
Sadaka ya Yesu ndio ambayo imekufanya. Angetoa Yesu 200 pale, sadaka yake ingekuwa ni kama ya hiari. Kwa mijeledi tu ile mwakapara, Yesu angeahirisha.
Amen, amen.
Angeahirisha ile misumari inchi 6, angesema hey, kumbe ndivyo yalivyo, inatosha, mniache.
Lakini hakusema mniache. Alikuwa anang'ang'ana watu wa Mafifi waokolewe, watu wa mkoa wa Iringa waokolewe. Hakunyamaza. Sadaka ya Yesu ilikuwa na power. Ndio maana ikanitoa mimi kwenye ukoo wa kina Mwamwaja, ikanifyatua, nikatoka salama. Niko peke yangu hivi. Wamejaribu kunifuata fuata, wamejaribu kunitega tega, wamejaribu. Mlokole hategekwi ovyo ovyo, maana iko sadaka ya Jehova Shama inamlinda usiku na mchana, na ndio maana utegwi ovyo ovyo. Alo, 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 utegwi. Ndio maana nakwambia siku zote usiogope, Yesu yuko upande wako. Kusoma kitabu cha Warumi nasema kwa Yesu, je, tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani? Ni nani aliye juu yetu? Awe mwanadamu wa namna yoyote, ni nani aliye juu yetu tena? Ina maana hayupo. Hayupo. Nawaambia washirika wangu, hayupo. Sisi ni mabosi. Bosi wa kwanza ni mtu aliyeokoka. Maana yeye popote pasipopitika yanapita. Kinachomlinda sadaka. Sema amen, sema amina. Anajua namna ya kutoa sadaka. Naomba nielewe, nimeambia nikufundisha haya yafanye kazi. Hata ukiwa nyumbani mwambie Mungu, naomba sadaka ya madhabahu. Nataka leo nikaunganike na wewe. Leo Bwana ukaseme na mimi. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Hebu soma hiyo Kutoka 25. Soma haraka.
Kutoka 25. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambayo moyo wake wampa kupenda, nitatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu.
Hivi nikuulize tu hapo hapo mbele. Hivi dhahabu ni kitu kidogo? Tunaambia tu sadaka ya hiari. Hivi dhahabu sijajua, japo sijawahi chimba wapendwa. Hivi dhahabu ni kitu kidogo? Tuendelee mzee wangu.
Na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi
na nini hapo? Shaba.
Na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na kondoo na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Hapo hapo rudia huo mstari huo. Vyote hivyo sasa ukishavileta afanyeje Yesu?
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Makofi kwa Yesu. Mungu anazungumza na Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka, walete vitu hivyo, dhahabu, fedha, shaba, sijui na mvela, sijui mafuta ya manukato, mbuzi, sijui nini, walete mahali patakatifu. Na anasema wakileta mahali patakatifu ili mimi sasa nipate kufanya kukaa katikati yao. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Apate kukaa katikati yetu. Tukitaka Mungu akae, ina maana Mungu anakalishwa na sadaka yako Mwakapala. Pasipo sadaka Mungu hakai nyumbani kwako, hakai madhabahuni. Haleluya, haleluya. Hawezi kukaa. Mungu anakaa. Kinachomkalisha Mungu
Madhabahuni ni sadaka yako ikiwa na manukato mazuri na mafuta mazuri, imekuwa na manukato mazuri, yani vinanukia manukato mazuri. Yesu anasema nitakaa katikati yao kwa watu hao. Sasa Mungu mpaka kumvuta aje ni yali eh? Ni yali mtatoe kwa hiari yake. Ndio maana wazee wangu, mnapotamka kauli hiyo, ukikutana na mtu ambaye ana akili ya chini, sema basi hamna shida, hata nisipotoa nitakatwa. Si ni yali? Ndio maana watu wengine anaweza mwazina, sio nasemaje, wanahesabu sadaka. Ukiangalia jopo lililokuwepo kanisani ni tofauti na vitu vilivyoonekana wapi, maana ni hiari. Kwa mtu atatoa tu anavyotaka, asipotaka atakaa na hakuna wa kumsukuma. Maana ni nini? Ni hiari. Vifungu vingine sitakuwa nasoma. Nimesema haya, kitabu cha Mwanzo 4 ngapi ile moja. Ukiangalia hawa wana ndugu wawili hawa, Habili na nani? Na Kaini, wakafundishwa namna ya kufanyaje, ya kutoa sadaka. Lakini walipofundishwa na Mungu wakaingia kwenye mtihani. Habili anasema kwamba akachukua sadaka ya wanyama wake walionona.
Amen, amen, amen.
Hey, tena wazao wa kwanza walionona akawapeleka madhabahuni. Huyu na mwenyewe Kaini akapeleka mazao yake. Lakini Biblia inasema sadaka ipi ambayo ilikuwa imekubaliwa na Mungu? Ya Habili. Alitoa vitu vizuri.
Nzuri, amen.
Huyu mtu mwingine akatoa vitu ambavyo havimpendezi. Unajua zamani ukileta sadaka ilikuwa inachoma moto. Ikichoma moto, wale malaika wanaangalia moshi. Kama moshi kako kama kanabembea hivi, hamna kitu. Madhabahu yako ukiweka pale yakinyoka, hey, anasema sadaka yako imekubalika mbele za Bwana, maana moshi umeelekea mbinguni. Hakikisha sadaka unaitoa katika ulimwengu wa roho inatoa moshi, unaenda kukutana na Yehova Shama. Harufu ya sadaka yako iwe inaenda juu. Sema amen, haleluya. Ndivyo ilivyo sadaka yako, au ina kamoshi ambako kanaishia hewani. Ukiangalia twende, ukiangalia ukisoma habari za Ibrahimu, sawa? Pale Ibrahimu alitoa fungu la 10, alitoa nini? Si ni sadaka? Akamwambia Mungu akasema, nimekutokea mwanangu, unatakiwa utoe sadaka ya mwanao mmoja wa pekee uliyempenda. Wewe vitu unavyo vingapi nyumbani mwako? Unavyovipenda unavisogeza wapi?
Pembeni.
Alafu nakwenda kuchagua, ndio nakuja na sasa kanisani. Yaani hapo mwere nimewatajia andiko hapo, ndipo naenda na muda. Yaani unachukua vile vyote na huku usichukue. Ni kama eti vioni, kumbe tayari umeshaviona. Unasogeza huko, unasogeza, ndio kukafyatua sasa, kafyapo ufyapo ndio napeleka sasa. Si amesema ni hiari, alafu niingie nyumbani mwa Mungu nisichukue kitu, nichukue kitu hiki na chenyewe ni kitu. Sema amen, sema amen. Haleluya. Sadaka zipo za aina nyingi. Haleluya. Ukiokota mizigo miwili ya kuni ni sadaka, unaipeleka mbele za Bwana. Madamu masharti Mungu amesema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kama una fedha, nenda kwenye begi lako, chambua ni nini nilete mbele za Bwana ili Mungu akaseme na mimi. Sema amina. Haya, nenda. Sharti tusiingie tu. Zipo sadaka na mfera, nguo za rangi ya zambarau, nyekundu, si nini na nini, nini na nini na nini. Umewaingia kwenye nani yako, umepanga vitenge vya buluu, Umepanga ya njano, umepanga ya kijani, umepanga magauni hayo, ukapanga mekundu, umepanga, unasema tulia, tulia. Ukifika sina sina maisha magumu mimi, magumu tofauti na ya yule. Ipo siku umetoa na tupozi mwanangu. Alafu gauni ambayo ulipenda wanasema hili litakuwa la mdogo wake, maana walikuwa nafanana kweli.
Maana imefika saa ya kuondoka, yote begi linabaki pale pale. Muda wa kumaliza msiba unasema
sasa, ita watoto, ita wadogo zake. Mchambuaje hizo nguo? Mimi alisema kuna la rangi, wakati tunakata roho kuna la rangi ya zambarau na nyekundu. Ila dada, bye bye buriani dada, buriani ukanachukua nguo. Achi. Sendo zenyewe wamekuchomeka tu za ajabu ajabu.
Vyote vitabaki, heri vitumike kwa Mungu. Sema amen. Ukisoma habari za Kornelio, Biblia inasema kwamba Mungu akasema sadaka zako na maombi yako vimefanyika kuwa ukumbusho, vimefika. Sadaka zipo nyingi, chambueni kwenye fundisheni kanisa ili lijue maana ya sadaka nini. Ni kukutana na Mungu uso kwa uso kwenye madhabahu yake. Ibrahimu anaenda anamwambia, haya sasa nenda ukanitoe. Ibrahimu Biblia inasema kwamba hakupiga maswali.
Hapo ndipo warokole wengi akasema tu, kuanzia leo nataka ile suti ukanitolee. Ushinde shetani, ushinde shetani,
pepo na majini kabisa hili kwa jina la Yesu na kukemea adui. Kumbe ni Mungu. Ibrahim akaondoka akawatafuta wafanyakazi wawili, ukisoma hapo wawili akaondoka nao, kakao katatu katoto kake anaondoka nao kwenye mlima Moria, wanaenda kutoa sadaka. Sadaka sio zaka, sadaka. Pale ndipo ujue, je, pale ndipo hiari? Kama ingekuwa hiari, baba yetu Ibrahim angesema never, nakataa, siwezi kumtoa mtoto wangu. Lakini ataondoka. Ukikubali kumtolea sadaka kwa kitu cha thamani, Mungu atasema na wewe, Mungu hatakuacha, Mungu atakutolea majibu. Ona majibu yaliyotoka kwa Ibrahimu alipokuwa anaenda, akatoka akasema, baba, kuni tumebeba kisu na moto na uona, ila kondoo wa kumtoa yuko wapi?
Unajua hapo kama isingekuwa imani ya kutoa sadaka, hata hapo Ibrahim angeahirisha.
Lakini bado akamwambia, mwanangu, Bwana atajitwalia huko. Biblia kama akaenda akafika pale akatengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu akaweka kuni, akaweka kila kitu. Alipoweka pale asema hapa sasa tayari. Ndipo akamwona mtoto anamkunja, anamfunga, anamleta pale. Hapo hapo malaika Bwana Mungu akamtazama, Ibrahim, nimeona kweli kweli unanipenda, kweli unanicha, mwache mtoto, angalia nyuma yako, yuko kondoo amejinasa. Ibrahimu kuangalia nyuma anamuona kondoo, anasema nee, ukitoa sadaka ya thamani, Yesu atakupa kondoo kwa jina la Yesu, atakupa mafanikio, biashara yako itafanikiwa, biashara yako itainuka, biashara yako, mambo yako, kizazi chako hakitachezewa. Piga kelele, sema amina.
Hakitachezewa. Utamwona Mungu kila kutokolea.
Nenda kwa mtumishi wa Mungu, Tunamwita Dorcas. Dorcas alikuwa anatoa sadaka. Ukisoma Matendo ya Mitume 9 ni kama kuanzia 36 pale. Anatoa nini? Sadaka. Lakini Biblia inasema ikafika wakati akafa. Akaugua akafanya akafa. Kama na mimi nilikushuhudia, mimi sikuugua, nikazima tu nikakata moto ndani ya muda mfupi. Wapendwa, sadaka ina uwezo. Hata kama maadui zako walikuwa wanakuchezea kwa namna gani, sadaka itakulinda. Hata kama imekuweje. Ndio maana hapa tupo, mimi najivunia tunapoendelea kumtumikia Mungu, wachawi hawawezi kulichezea kanisa kwa sababu tuna jasho letu, tunamtolea Mungu hapa sadaka. Hebu funguka kwa kutoa sadaka, usiwe na moyo wa kusema ni ya hiari, ni ya hiari. Sasa kama ni ya upendo, basi fanya kitu cha upendo
Amen, amen.
ambacho kinagusa mboni ya Mungu, kinagusa maisha yako. Mungu ayaguse. Akigusa maisha yako utaona huyu binti huyu, Biblia inasema akafa. Alipokufa aise, hawa waliokuwa wamemuona, Bwana akasema hapana, huyu sio wakufa. Wakakimbia wanawake wakasema tumtafute pasta, yuko wapi tumfuate? Wakamwogesha, wakampeleka, wakamfungafunga, wakampeleka orofani. Lengo lao ni kwamba huyu sio wakufa kwa sadaka alizokuwa anatoa. Akaenda, wanamfuata Petro. Petro fika pale kwa Petro, anasema mtumishi wa Bwana, tumekuja, eti Dorcas amekufa. Eti Petro anasema sasa nifanyie? Anasema sio ya kutuuliza, tumekuja kwako, tunamtaka Dorcas. Pale sio kwamba kilichokuwa kina nguvu, sio kauli za watu, sadaka aliyokuwa anaitoa.
Amen, amen.
Machozi ya watu yanalia, yanatiririka, wanawake wanalia, wanasema haitawezekana Mungu, mtu huyu akiondoka huyu mmoja. Ndio maana nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu cha Ezekieli inasema kwamba mtu Mungu anamtaka huyu mtu huyo mmoja asimame kanisani, aitetee kazi ya Bwana, aseme hapo palipoparuzwa mimi nitasimama, mimi nitapajenga. Wewe jenga kwa nafasi ya kwako, usimfuate mtu mwingine. Habari za kumtumikia Bwana sio za majadiliano, ni za kwako wewe na Mungu tu tu. Sema amina. Ni za kwako wewe. Ukitaka mjadala kwa habari za kumtumikia Mungu umeshindwa. Ndipo Biblia inasema Petro akaondoka, akafika pale. Alipofika pale akawatoa watu nje, akamwambia yuko hapa, anasema tumemweka orofani. Biblia inasema kwamba akageuka ukutani, akamwambia Mungu, tazama machozi haya, wanamtaka mtu huyu. Amen. Hakuomba maombi ya kutoa mbavu. Naomba usinitese nisitoe mbavu. Hizi mbavu zinahitajika. Sema amina. Zinahitajika pia, zinahitajika na mke wangu. Hawa naziona mbavu hizi. Alafu Mungu na mwenyewe anazitaka hizi mbavu. Unajua nataka nikwambie hizi mbavu za kwangu usizitese. Yaani mimi natakiwa ukifika hapa mimi nisemaje tu kwa jina la Bwana wa majeshi, kupitia hiki hapa naomba huyu ainuke. Soma haya ninayozungumza. Ukisoma hata Biblia moto ukitembea, Biblia inasema kwamba Yesu mtu mmoja akamwambia imani yako imekuponya, inuka uende. Kwa kumbe hapa panahitaji ufanisi wako wa kazi yako. Kuna mambo hapo naweza mchungaji mpaka unaomba mpaka unapata homa. Katika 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ribo kasakapa raba keterebe kantaraba rimamama sakapa reketekeriaboko sakapa raipa sakapaka papipo. Hakuna.
Narejesha, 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 narejesha. Hakuna. Namwambia mshiriki ukaje kesho majira saa 9. Naomba wazee wa kanisa tukutane saa 9 kanisani, kuna mtu ana shida. Ukiona nimetingwa endeleeni. Kumbe na mbavu zilichoka jana. Nipo tu naangalia Mama Kenji. Oh, Mungu nisaidie. Nisaidie tena mchungaji wenu. Naweza nikasema baba nikaombe tu kwa hekima. Nikifika kuomba nakuta sijielewi, naanza kuomba tena kwa sauti. Ile kwa nianze kusema baba katika jina sielewi mimi. Yaani hapo nisamehe.
Mimi nikafuka jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Wazee wa kanisa wanaomba Kiingereza, Kizungu, Kibayani, wanaomba Kiyunani, wanaomba, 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 wanaomba. Yaani ukitoka hapo anasema naomba drip. Ila mtu mpendwa, Mungu tu akutie nguvu. Mungu atakuponya. Yupo. Nafikiri Mungu yupo. Yupo. Atakutendea muujiza. Oh, haleluya. Fariji pale, fariji. Asante. Asante. Nitie nia. Nimekwisha.
Tukisoma habari za hawa wenzetu hawa. Yaani Petro akafika tu akasema Dorcas inuka. Dorcas akainuka. Hakuna mwema zingine kwa mpaka.
Haleluya.
Hakuna. Dorcas inuka. Yesu anakuhitaji tena. Dorcas akainuka. Kilichomsaidia ni sadaka. Piga kelele, sema amina. Haleluya. Ndicho alichokuwa anatoa na kufundisha haya ili upate kuishi.
Amen.
Kitakacho kufanya uishi ni sadaka zako unazozitoa. Sadaka ya madhabahuni, sadaka ya zaka, sadaka ya shukrani, sadaka ya malimbuko, sadaka ya mafungu ya 10 ya vitu ulivyopata, sadaka ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo, yote hivyo unavihitaji vilete. Sema amen, sema amina. Pigia Yesu makofi ya shangwe kama unanielewa vizuri.
Haleluya. Wangapi wamenielewa vizuri? Umenielewa vizuri mpendwa? Nimeona tu haya nikwambie ili upate kuyafanyia kazi, sio bure. Lakini utakuta mtu Mungu amekufanyia vitu vikubwa sana. Jamani, mimi nikwambie uhai ulio nao ni wa thamani sana kuliko mali ulizo nazo kabisa. Maana pasipo uhai ulio nao uweze ukatafuta. Utatafuta kweli?
Ndio nilikuwa nasema mbarikiwe wanangu wale ambao tujaonana muda mrefu kule. Si kwa sababu wako hai. Wangekufa. Tunaona leo.
Amekaa, alikuwa na majukumu yake, lakini leo amekuja yuko hai. Lazima tumpe sifa Mungu, turudishe wapi? Pale kwenye kiti cha enzi. Toa sadaka ya madhabahu.
Tunakwenda kutoa sadaka ya madhabahu. Tunakwenda kutoa sadaka ya shukrani ili tumshukuru Mungu. Ndio maana watu wengine ukiangalia kwenye makanisa mengine na wengine wanaweza wakanunga mkono. Mtu anapokwenda kumshukuru Mungu, kuna watu wengine wanasema wapendwa, wale ambao wanaungana na mtu fulani kumshukuru Mungu, wanainuka watu wanaungana na yule anayemshukuru Mungu. Mkuu viwango, sio mtu anasimama hapa kumshukuru Mungu alafu wote tuko tu.
Tazama ni njema, ndio tunaimba tunamsindikiza na kapambio. Unatakiwa umsindikize kwa shukrani yako. Ile na hiyo ni ibada iliyo njema, lakini leo hamna. Viongozi wangu nasema kama yupo
Kama yupo yule ambaye anataka kumshukuru Mungu, ndio wanaangalia sasa. Yupo. Haya wapendwa, imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametupatia uzima. Jamani, tusimame, limeisha hii. Wakati ilikuwa inatakiwa makilina, wapendwa, ni kipindi cha kumshukuru nani? Mungu, sio aliyo ambaye anajisikia. Ni kipindi cha kumshukuru Mungu. Hivyo kutoka Jumapili, kutoka Jumatatu mpaka Jumapili hakuna jema ambalo Mungu amekutendea. Halipo. Mpaka leo tunaona mimi nakaa chuoni kule na waombea tu, wakumbuke wanangu, nisisikie taarifa mbaya kwa jina la Bwana, wakumbuke. Na kweli nafika hapa na wakuta wote. Hivi Mungu bado hajafanya. Sema amen. Umenielewa? Wangapi wameelewa kusoma hili? Wengine hayo kujisomeaga wapi? Nyumbani. Ajua Bwana